Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni Jumatano tulivu kabisa tarehe 7 mwezi wa 11 2018. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Kuuli asema TFF inaongozwa na wahuni. Ni wakili msomi Revocatus Kuuli ambaye amefungiwa maisha kujihusisha na masuala ya soka. Habari nyingine katika gazeti nasema Zahera kushusha wawili Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ni usajili kuelekea dirisha dogo la usajili Tanzania, ambapo ligi sasa itakuwa imesimama kidogo na mwezi Novemba tarehe 15 dirisha hilo litafunguliwa. Yanga tayari inasema kuwa itashusha wachezaji wawili katika dirisha dogo hilo la usajili. Taifa Stars ya Afrika Kusini ni maandalizi ya kukutana na timu ya Lesotho wakiwa wameenda kuweka kambi huko nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Lesotho utakaopigwa tarehe 18 ya mwezi Novemba. Na habari nyingine katika gazeti nasema King Kiki aomba polisi kusimamia hakimiliki. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Kakolanya awaponza Manula Abalola ligi kuu bara. Mchakato changia Yanga wasuasua. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mtibwa Sugar kibaruani ligi kuu bara. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ni ligi kuu Tanzania bara ikiendelea leo kwa michezo mbalimbali. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dudubaya ahojiwa sakata la mashoga. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti jingine Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Shishimbi aitesa Yanga, Zahera asikitika kumkosa uwanjani, afunguka kuwa. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani kabisa kuwa Mwinyi Zahera anasemaje baada ya kumkosa mchezaji huyo ambaye ni muhimu katika timu yake ya Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kagere kuhamishia mabao Simba Kafu. Ni Simba ambaye anashiriki michuano ya CAF Champions League. Sasa Kagere kuhamishia magoli yake huko, ambaye anaonekana kuwa ni mkali wa mabao ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa huenda nayo akayahamisha katika michuano ya CAF Champions League. Habari nyingine katika gazeti nasema Sanchez asema mtanikubali dimbani kwa Juve leo. Ni wakati Manchester United ikishika kupambana na timu ya Juventus. Sasa huyu mchezaji wa Manchester United Sanchez ambaye anaonekana kuwa si mali kitu kwa sasa ndani ya klabu hiyo, basi anasema kuwa mtamkubali kwa siku ya leo atakapopambana na timu ya Juventus Turin. Gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inasema Ambokile azikwepa Simba Yanga. Ni mchezaji kutoka Mbeya City ambaye anawaniwa na timu hizi za Simba na Yanga, ambaye hadi sasa ndio kinara wa magoli ligi kuu Tanzania bara, na inaonekana kuwa anazikwepa timu hizi za Simba na Yanga kwa sababu akienda katika timu hizi atakutana na wachezaji ambao tayari wana viwango vya juu, huenda akaishia kukaa benchi kama wachezaji wenzake wengine ambao walikuwa wakiwaka katika timu zingine na mwisho wa siku wamebakia kukaa benchi. Habari nyingine katika gazeti nasema kinachoitesa Tanzania kimataifa hiki hapa. Basi kukijua, nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani kabisa ni kitu gani kinachoitesa Tanzania kimataifa katika michuano mbalimbali ambapo tumekuwa tukishindwa kuperform vizuri. Hilo ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba kujenga sekondari. Simba kujenga sekondari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars yaiendea Lesotho Afrika Kusini. Na habari nyingine katika gazeti nasema Samatta ala sahani moja na Mbappe. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa limepambwa na habari hizo kubwa nne. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sanchez ahidi makubwa United. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Habari Leo Jumatano tarehe 7 mwezi wa 11 2018. Gazeti jingine gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Ajibu Ngasa Dante wazua kasheshe. Ni kasheshe gani hilo ambalo wameweza kuzua ndani ya klabu ya Yanga wachezaji hao watatu Ajibu, Dante na Ngasa? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru kweli daima Jumatano tarehe 7 mwezi wa 11 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Man United Juventus vita kubwa UEFA leo. Ni Manchester United ikishuka katika Manchester United ikikaribishwa na timu ya Juventus basi katika michuano ile ya UEFA Champions League. Nini watavuna leo katika mchezo wa marudiano? Basi tutazame hapo tutakapofika muda wa mchezo huo tujue Manchester United itaibuka na ushindi ama itatandikwa kipigo cha paka mwizi.
Habari nyingine katika gazeti nasema mtihani unaikabili Simba kuipindua TP Mazembe. Ni baada ya kufanya uchaguzi wa kihistoria kabisa katika mfumo mpya wa hisa. Ni Simba sasa inataka kuipindua ama kuchukua rekodi ya zile ambazo zimetengenezwa na TP Mazembe kwa kuchukua ubingwa wa CAF Champions League na mashindano mengine ambayo yanaikabili timu hiyo kimataifa. Gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ni gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inasema Zahera afumua kikosi Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Inter Milan yaing'ang'ania Barcelona, Napoli ikiinyima PSG pointi 3. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Hii ni michuano ile ya UEFA Champions League. Habari kubwa kabisa inapamba gazeti hili ni Simba sasa ni moto. Waipiga chini Yanga, yavamia anga za TP Mazembe Al Ahly. Hiyo ni Simba, na hapa kukiwa na viongozi wa Simba ambao wameweza kushinda. Hiyo yupo Mkwabi, Magori pamoja na Asha Baraka. Kwa upande wa timu ya Simba huku wapo ambao wanawaniwa kufanya makubwa kabisa katika michuano ya kimataifa. Hapa ipo Kagere, Chama, Gurkan na Kahata. Hapa huyu Gurkan na Kahata ni wachezaji kutoka katika timu ile ya Gor Mahia ambao wanawaniwa na timu ya Simba Sports Club kwa ajili ya kujiimarisha kabisa katika michuano hiyo ya CAF Champions League. Habari nyingine katika gazeti nasema Tarimba kiulaini kumrithi Manji. Ni bado ambapo wanayanga wakiwa wanapiga kelele kuwa hawatambui uchaguzi ulioitishwa na BMT na kusomewa TFF. Hapa gazeti nasema kuwa Tarimba kiulaini kumrithi Manji, ambaye hapo hadi sasa Manji hajulikani anarudi ama harudi. Wanachama wanamtaka, lakini yeye mwenyewe hajasema chochote hadi sasa kuwa anarudi katika nafasi yake hiyo. Kwasi achukua maamuzi magumu. Maamuzi magumu yapi hayo ambayo ameweza kuyachukua? Basi jisomee katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba Jumatano tarehe 7 mwezi wa 11 2018. Na gazeti jingine katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba napamba na habari kubwa nasema hatushindwi. Inter yang'ang'ania Baka Barcelona, Inter yang'ang'ania Barcelona, Napoli ikiinyima PSG pointi 3. Na katika gazeti hili kuna makundi hapa na kila msimamo wa kila kundi utaweza kuona hapa kundi A, B, C hadi D yamesimama namna gani. Basi kuweza kuyafahamu vizuri utanunua gazeti lako hili la Dimba. Katika ukurasa wa mwisho kabisa utaweza kuona msimamo wa makundi yote haya. Tuzo ya Messi ndio zawadi pekee anayostahili kiumbe huyu. Basi hilo ni gazeti la Dimba likiwa na habari hiyo katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Championi likipambwa na habari kubwa inasema dirisha dogo kiboko ya Kapombe safi Simba. Kiboko ya Kapombe safi Simba. Anacheza nafasi ya Kichuya, Amunike amkubali. Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako hili la Championi Jumatano uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema majanga ya mwandama aliyeipiga Yanga. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani kwamba ni nani ambaye aliipiga Yanga sasa anaandamwa na majanga mazito. Habari nyingine katika gazeti nasema kisa Manji, Yanga yaivaa BMT, watema mkwara mzito. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mkwabi asema Mkwabi aanza na mfupa wa Manji. Na kuna mfupa ambao ulimshinda Manji, sasa sijui ni upi. Tununua gazeti lako ili tuweze kufahamu kwamba mfupa uliomshinda Manji ni upi ambaye Mkwabi anataka kuutafuna. Wake za watu wa Mponza Humudi atemwa. Mchezaji wa KMC Abdulrahmani Humudi ametemwa katika kikosi cha KMC. Habari nyingine katika gazeti nasema Juventus Man United mmoja anafuzu leo. Na gazeti ya Habari Leo tayari tushakusomea ili ikisema Simba kujenga sekondari. Basi achana gazeti hilo. Na gazeti jingine gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema Simba yatangaza kikosi cha klabu bingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars ya paa kuifuata Lesotho. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine nasema Bakhresa afanya kufuru, ni baada ya kuipatia ndege timu ya Azam FC kutoka Kagera kwenda Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kiba ajibu mwaliko wa Diamond kiaina, ni katika upande wa burudani. Na gazeti jingine gazeti Tanzanite lenyewe likipamba na habari kubwa inasema wanachama Yanga Sports Club watoa vigezo kiongozi unayemtaka. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba kulamba dume Gor Mahia.
Habari nyingine katika gazeti nasema Magoli ahidi mambo mazito Simba Sports Club. Hilo ni gazeti la Tanzanite Jumatano tarehe 7 mwezi wa 11 2018. Na gazeti jingine, gazeti Msimbazi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club ya shusha striker la Afrika. Ni hatari zaidi ya Meddie Kagere. Yanga wanamjua alivyowaliza Kafu. Aikacha Everton ili atue Msimbazi. Haya bana. Ndio maneno yenyewe ya magazeti. Habari nyingine katika gazeti nasema Warundi wa Simba kama Alliance 2. Kama ni timu changa sana sawa na Alliance 2. Hiyo timu imefananishwa namna hiyo. Jezi yao ya Yanga ndiyo itakayowaponza wakiwa wanavalia jezi zao za njano kama Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema yajayo Simba mpya ni jeuri ya fedha. Yajayo Simba mpya ni jeuri ya fedha. Mo aanza kumwaga neema kibao klabuni. Uongozi mpya wakuta mipango ya kufa mtu. Ndani ya klabu ya Simba mambo yakiwa yanaonekana kuwa ni shwari kabisa. Mbelgiji aanika silaha zake Kafu. Habari kamili utasoma ndani ya gazeti hili la Msimbazi Jumatano. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Msimbazi unapambwa na habari kubwa inayosema tunakuja tena ligi ya mabingwa Ulaya, Man United versus Juve ni show la kibabe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Griezmann akunwa na soka la Bundesliga. Habari kamili katika ukurasa wa 9. Na tukiachana magazeti hayo basi tuangalie magazeti ya udaku na burudani. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti la Sun likipambwa na habari kubwa inasema ushoga wa Mtasa Makonda. Na habari nyingine katika gazeti nasema Jacqueline Wolper akili kunogewa na mahaba ya mpenzi wa rais. Habari nyingine katika gazeti nasema ushoga wa Mtasa Makonda, kuelezwa ni jambo jepesi binafsi kuwazua sintofahamu. Kuelezwa ni jambo lake binafsi kuwazua sintofahamu, akili kwenda kanisani kutubu. Hiyo ni Mheshimiwa Makonda. Mume halisi wa Ambaruti aibuka. Na gazeti hili katika upande wa mwisho napambwa na habari kubwa inasema sio wa mchezo Wolper akili kunogewa na mahaba ya mpenzi wa rais. Zari apata uteuzi wa rais. Uteuzi gani huo? Basi nunua gazeti lako hili la Sun uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Millen aibukia kwenye Bongo Flava. Na gazeti jingine ni gazeti Risasi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ameumbuka. Kigogo polisi anaswa na kabinti kitandani. Ni kabinti ka darasa la 5, ni tukio la aibu haijawahi kutokea. Katika gazeti hili la Risasi Jumatano, upinzani wasusia wabunge wapya CCM kuapishwa Dodoma. Na habari nyingine katika gazeti nasema Konki Master kuburuzwa kortini. Na upande wa mwisho gazeti hili la Risasi unapambwa na habari kubwa inasema msako wa Makonda tangaza kuacha ushoga, atimka daa arudi kwao. Na habari nyingine nasema mama adaiwa kumuua mtoto wake amtundika juu ya mwembe. Ni gazeti la Risasi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Shamsa ateswa na wapenzi wa zamani wa mumewe. Basi gazeti hili ndio linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo Jumatano tarehe 7 mwezi wa 11 2018. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Jumatano njema.